Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko na somo hili la fiqhi tukiwa hapa Pwani Mchangani, na leo hii tutakuwa tuna mlango unaosema babu kaifiyati hisabi iddati alqurui, namna ya kuhesabu eda ya tahara. Neno qurui lina maana mbili na zote zina nguvu sawa. Kwa madhehebu ya Shafi ukisema qurui wao wanahesabu athar, tumefahamiana eh? Wengine wanahesabu ni haidhi. Kaifiyatu hisabi iddati alqurui, namna ya kuhesabu eda ya tahara. Na hapa tusikilize kwa umakini mkubwa, kwa sababu wanawake wengi wanaolewa eda haijamalizika kwa sababu ya kutokujua kuhesabu eda ya kutumia kurui. Ilam, jua wewe msomaji, anna hisaba aliddati, hakika hesabu ya eda, binisbati lilmutallaqati, kwa mujibu wa mwanamke mwenye kuachwa, min awali talaqi zawjiha laha, inaanzia mwanzoni kwa talaka, mwanzoni wa alipoachwa yeye na mumewe. Ilam, jua wewe, anna hisaba aliddati, hakika hesabu ya eda, binisbati lilmutallaqati, kwa mnasaba, yani kwa mujibu wa mwanamke aliyeachwa, min awali talaqi zawjiha laha, inaanzia mwanzoni wa pale alipoachwa yeye na mumewe, alipopewa talaka na mumewe kimaneno au hata kimaandishi, inaanzia pale eda. Tumefahamiana eh? Wadhahaba almalikiyatu, wamekwenda wamaliki, washafiiyatu na washafii, ila anna almar'ata, juu ya kuwa hakika mwanamke, lau tulikati tahira, lau aliachwa hali ya kuwa yuko tahara, wabakia min zamani tuhuriha, na kikabakia kwenye muda wa utahara wake, shay'un, kitu, kuna siku mbili tatu hivi, walau lahadhatan, ingawa muda mchache tu, husibati qur'a ay tuhura, huhesabiwa hiyo kuwa ni tahara. Qur'a qurui, yani ai maana yake tuhura ni tahara. Kivipi? Mwanamke kaachwa na mumewe kwenye tahara asiyoingiliwa, lakini anaachwa leo, kesho kapata nini? Haidhi. Tumefahamiana eh? Ikikatikana haidhi yake anahesabiwa keshapata tahara moja. Tumefahamiana hapo eh? Wadhahaba almalikiyatu, wamekwenda wamaliki, washafiiyatu na washafii, ila anna almar'ata, juu ya kuwa hakika mwanamke, lau tulikat tahira, lau aliachwa hali ya kuwa yuko tahara, wabakia min zamani tuhuriha, na ikabakia kwenye muda wa utahara wake, shay'un, kitu, walau lahadhatan, ingawa muda mchache tu, husibati qur'a, hiyo huhesabiwa ni qur'i. Tumefahamiana eh? Umemwacha mwanamke kabla ya kumwingilia, umekaa muda hapa ukamwacha wiki au siku mbili au siku au nusu siku, akaingia kwenye haidhi. Tumefahamiana eh? Ikikatikana tu haidhi yake, au tutaona akiingia tu kwenye haidhi yake, tutaona ikhtilafu iliyokuwepo, huyo kishapata tahara moja, haidhi yake ikimalizika. Wengine wamesema mpaka akoge, wengine hata kama hajakoga, tahara moja tayari itakuwa akapata ofa huyo. Na ndiyo ikawa wa sheria kuacha, umuache mwanamke kwenye nini? Kwenye tahara usiyemwingilia, ili usimrefushie na ili ile tahara inayokuja mbele iwe ni ya kwanza.
Kwa sababu ukimwacha umemwingilia, au ukimwacha kwenye nifasi, tahara ile inaokuja yote sio mwezi mzima ule wa mwanzo atakao taharika sio, mpaka ahaidhike tena ataharike, ndo anaanza moja. Tuifahamiane vizuri hapo. Watankadhi iddatuha, na itamalizika ida yake, fi hadhihi alhalati, katika hali kama hii, biruyati dami, kwa kuiona damu, min alhailati thalithati, kwa haidhi ya ngapi? Ya tatu. Ina maana mwanamke kaachwa kwenye tahara asiyoingiliwa, akipata haidhi ya mwanzo ile ikimalizika, ina maana kishapata nini? Tahara moja. Kwa hiyo ida yake itamalizika kwa kuja kuiona damu. Haya ni madhehebu ya Maliki na Shafii, kwa kuja kuhaidhika haidhi ya ngapi? Ya tatu, tena hata kama hajakoga. Watu wengi hawalijui hili jambo, na wanaposema kwamba wanaume wengi wanaoa wajane, wanaoa wake wa watu, na ndoa huwa haiswihi. Liannaha bidhalika, kwani hakika ya mwanamke kwa hali hiyo, takunu kad dakhalat fi tuhuri thalithi, anakuwa ameingia kwenye utahara wangapi? Watatu, kwa sababu ikija haidhi inaonyesha tumboni hamna kitu kikawaida. Liannaha, kwani hakika mwanamke huyo, bidhalika, kwa hali kama hiyo ya kuwa ndo akaachwa kwenye tahara asiyoingiliwa, akiona haidhi ya tatu ndo eda imemalizika, kad dakhalati fi tuhuri thalithi, anakuwa ameingia katika utahara wangapi? Watatu. Hayo ni madhehebu mawili ya Maliki na Shafii. Wadhahaba alimamu Ahmadu, amekwenda Imamu Ahmad kwenye kauli yake, ila annaha, juu ya kuwa hakika huyo mwanamke, la tankadhi iddatuha, haimaliziki eda yake, biruyati dami, kwa kuiona ile damu, min alhailati thalithati, kwenye haidhi ya tatu. Wa innama, na hakika si jambo jingine, tankadhi, itamalizika eda yake, binkitai damin, kwa kukatikana damu, tilka alhaidhati, ya haidhi ile, waghtisaliha, na kukoga. Ina maana madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbal, mwanamke hatomaliza tahara ya tatu kwa kuiona ile damu, kinyume na madhehebu ya Shafii na nani Maliki. Wao wanasema mpaka damu ikatike na afanye nini? Akoge. Kwa maana damu ishakatika hapa, akachelewa kukoga, mume akamwambia nishakurejea. Ina maana kwa wao madhehebu haya ya Imamu Ahmad bin Hanbal umewahi. Kwa madhehebu ya Maliki na Shafii wanasema hapa umekwenda na maji. Nimefahamiana vizuri namna ya kuhesabu eda, mkapakariri vizuri. Wa in talaqaha haidha, na ikiwa yule mume atamwacha mke wake hali ya kuwa ni mwenye haidhi, inkalat iddatuha biruyati dami, itamalizika ida yake mwanamke kwa kuiona damu, min alhaidhati rabiati, katika haidhi ya ngapi? Ya nne. Kwa nini iwe ya nne? Kwa sababu pale ulipomwacha na haidhi akikoga pale, ule mwezi mzima atakaokaa ule au siku kadhaa zile, ile haijahesabiwa tahara, umeacha kisheria, kwa sababu ambiwa waacheni wakiwa mwanzoni. Kwa nini? Tahara zao. Sasa yale yote yalikuwa ni makosa, mpaka yule ahaidhike, ataharike tena, kuanzia hapo kwenda na mbele, akija akiona ile damu ikimalizika na kukoga, kwa madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbal, itakuwa ndo kapata tahara moja, sambamba na kumwacha umemwingilia. Tumefahamiana eh? Wa in talakaha haidha, atakapomwacha huyo mwanamke hali ya kuwa ni mwenye haidhi, inkalat iddatuha, itamalizika ida yake, biruyati dami, kwa kuiona damu, min alhaidhati rabiati, katika haidhi ya nne, biitibarin, kwa kuzingatia, anna alhaidhata allati tulikat, hakika ile haidhi ambayo ameachwa, fiha, ndani yake, hiya awalu lhaidhati larbati, hiyo ndiyo ya mwanzo katika haidhi ya ngapi? Ya nne. Kwa hiyo fatakunu lhaidhatu allati, itakuwa ile haidhi ambayo tulikati fiha, ameachwa ndani yake, laghawun, ni bure.
Itakuwa ile haidhi ambayo ameachwa ndani yake laghawun, ni bure, ghairu mahsubatin, si yenye kuhesabiwa, min athalathi, katika haidhi tatu. Tumefahamiana eh? Haya yote yana dalili zake. Kuna matukio na tukio kama tulivyoliona kule kwenye Alwajizu fi ahkami talaqi kule, Ibn Umar alipomuacha mke wake akiwa na haidhi, baba yake akenda akamshtaki kwa Mtume. Mtume akamwambia mrejee, akamwambia amrejee kwamba kaachika mpaka ataharike, na hapo pote asimwingilie. Tumefahamiana, mpaka haidhike ataharike. Akiona sasa anataka kumwacha ndo amwache hapo, kuonesha pale pote ilikuwa ni laghau mwezi mzima ule, na utakuwa umemrefushia eda, utapata dhambi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tutaweka hapa kwenye darasa letu hili juu ya mlango huo, kaifiyatu hisabi iddati lqurui, namna ya kuhesabu eda ya tahara. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aya tena.